Ikiwa ni siku mbili tu zimepita tangu kundi la zaidi ya wanafunzi 80 wa Kitanzania wanaokwenda kusoma nchini Ukraine kusafiri kupitia Global Education Link, leo tena kundi lingine linaloelekea masomoni nchini India limeondoka nchini. Wakizungumza kwa furaha, wanafunzi na wazazi wameeleza kuhusu matarajio walionayo hasa wanapoelekea masomoni kwa elimu ya juu.
Nakwenda India kuchukua course ya Business in Human Resource and I'm sure kwamba I'm going to make it kwa sababu ni course ambayo naipenda na nina ndoto nayo nyingi kwa sababu I want to help my community kwenye kupursue how to run their business and other stuffs. Kwa hiyo I'm so excited. Thank you so much. I'm so excited. Shukrani zangu nyingi ziende kwa wazazi wangu, kwa Global, lakini Mungu aliweza kunifikisha mahali hapa.
Baada ya kuhitimu natazamia nitakuja kuchangia kutokana na elimu nitakayoipata kwenye sehemu kama India ambayo imebobea kwenye sekta ya medicine. Hilo swala linatokana na changamoto ya kwamba watu wanashindwa kupata DNA analysis, hamna forensic scientist wengi tena nchini kwetu. Hilo swala kwa kweli natumaini kwamba kutokana na elimu nitakayoipata itanisaidia pia kusaidia kutatua kwa uwezo wangu mimi kama mwananchi na raia wa Tanzania.
Tunawashukuru sana Global Education Link kwa jitihada za kutuunganisha na universities za India na hatimaye tukapata admission na leo anaelekea India kimasomo.
Kama mzazi ni jambo la faraja, na tunatarajia kwamba wanafunzi ambao wanaondoka sasa kwenda masomoni wataenda kufanya yale ambao walioyafuata, kwa wataenda kutekeleza. Na zaidi sana tunaendelea kuomba ushirikiano kutoka kwa uongozi wote wa Global, kama ambavyo ushirikiano umeonyeshwa mwanzoni, basi tuendelee katika process hii ya masomo ya watoto wetu mpaka watakaporejea wakiwa wamepata kile walichokifuata.
Global Education Link ambao ni wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi na waratibu wa safari za wanafunzi hawa, moja ya huduma walionayo ni pamoja na kuwasindikiza wanafunzi pindi wanapokwenda masomoni, lengo likiwa ni kusimamia kila hatua ya safari na kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza wawapo njiani na kuhakikisha usalama wao hadi wanapofika vyuoni. Bi Regina Lema, meneja mkuu wa Global Education Link, leo ni moja ya viongozi wanaosafiri na kundi hili na hapa anaeleza zaidi.
Niko hapa Airport Terminal 3 Julius Nyerere kwa ajili ya kufanya escort kwa sindikiza wanafunzi wanaoelekea vyuo mbalimbali nchini India. Kiuhalisia leo kundi kubwa la wanafunzi wanaondoka wanakwenda nchini India, na katika safari hii tumegawanyika katika makundi mawili. Kuna ambao tumeondokea hapa Julius Nyerere Dar es Salaam, na kuna wenzetu ambao tutakutana nao ambao wameondokea airport ya Zanzibar. Kwenda nao ni kuhakikisha kuwa wanafunzi watafika salama na kuhakikisha wamepata malazi, maana ya kwamba hostel, sehemu za kulala, kuhakikisha kwamba wamefanya usajili. Sisi kama Global tutafanya uhakiki kwamba wanafunzi wako wameanza masomo yao, na changamoto zile zote ambazo wanakuwa wanahisi kwamba kwa itakuwa ni changamoto, hawezi kufahamu wapi ni supermarket, sehemu wanapata mahitaji muhimu, tutahakikisha wameshafahamu na kufanya mawasiliano pia na wale wanafunzi ambao walienda mwaka jana, mwaka juzi, kwa maana ya kwamba wanafunzi wale wanaoendelea tutafanya vikao nao kwa ajili ya kujua maendeleo yao kiujumla, lakini pia tutachukua matokeo na attendance za wale wanafunzi ambao wako katika miaka inayoendelea na kuhakikisha kila kitu kiko salama, then tutarejea nyumbani Tanzania. Niwahakikishie wazazi kwamba wawe na amani, wanafunzi wako mikono salama, wametukabidhi sisi kama Global Education Link na tutahakikisha watoto wao wako salama throughout the journey. Kuwakaribisha wanafunzi ambao bado hawajapata vyuo, wanaendelea na mchakato wa udahili, waje Global Education Link, bado tuna nafasi za vyuo vikuu nchi za nje kwa nchi mbalimbali.
Kundi hili ni kundi mojawapo kati ya makundi mbalimbali ya wanafunzi wanaokwenda na wanaotarajia kwenda masomoni nje ya nchi kupitia Global Education Link katika mhula huu wa masomo wa 2021-22. Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3 jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya leo kundi lingine la wanafunzi wanaokwenda nchini India wameondoka kuelekea masomoni katika taifa hilo. Hii ni JLTV, Daniel Mgoma.